Kwa sababu si mmoja si wawili, nafasi zipo za kutosha.
Uzuri.
Hapo kwa Maema kidogo, ilikuwa ni tarehe 15 Agosti. Mamelodi Sundowns walimuaga Maema. Hajaenda Simba kwa mkopo. Wao Mamelodi wameachana na mchezaji Kabisa.
kabisa. Oh.
Na pia ukienda kwenye official website ya klabu ya Simba, wamemsainisha Maema kwa mkataba wa mwaka mmoja. Hawajaeleza kama ni mkopo, lakini mkataba huo una kipengele cha kuongeza mwaka mmoja mwingine. Ishu ya mkopo zilikuwa ni tetesi za mwanzo, lakini kwa taarifa ambayo ilitoka Agosti 15, Mamelodi Sundowns wameachana na mchezaji. Kwa hiyo yule sio mchezaji wa mkopo pale Simba, ni mchezaji halali wa klabu ya Simba na ana mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mkataba mwingine, mwaka mwingine.
Sawa. Haya.
Jibu sasa swali lako la vita ya viungo Msimbazi.
Naiona ni vita kubwa sana hasa katika eneo la namba 10 ambapo yuko Jean Charles Ahoua ambaye tayari yeye kashatengeneza kijiji chake au kashatengeneza trust kwa mwalimu na ndo ambaye amekuwa akipata nafasi kwa msimu uliopita. Ameongezewa NEO Maema ambaye anakwenda kucheza katika lile eneo.